Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu, kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kuwashtua washikaji zako waje kuona, kwa sababu ile sehemu pekee ambayo inabidi uenjoy nayo, ufurahi nayo. Si ndio tunakupa habari zile ambazo pengine hujazisikia, unapata nafasi ya kuweza kuzisikia na kuzifahamu kwa undani zaidi. Mimi naitwa Falcon on Instagram, Falcon Life underscore, lakini pia kutufollow kupitia Instagram @MwendokasiTV ni jambo la msingi sana ambalo inabidi wewe ulifanye. Na sasa nataka nikujuze kitu kuhusiana na mwanadada, mwanamama Kim Kardashian, mmoja kati ya wanamitindo matajiri zaidi duniani, lakini pia aliyekuwa mke wa rapper mkubwa duniani Kanye West, ambaye kwa sasa tayari wameshatalakiana, kila mtu aendelea na mchongo wake. So ni wazazi, watu ambao wana watoto. So kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Kanye West, kama tunavyojua Kanye West dramas ni nyingi, au sio, anafanya hivi anafanya vile, lakini upande wa mwanadada Kim Kardashian ametulia na mtu mzima Pete Davidson, mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa kutoka nchini Marekani, ambaye kwa sasa ndio yupo naye kwenye mahusiano na wanaishi pamoja, ikiwemo pia wanaishi pamoja na nyumba moja kabisa na watoto wa mtu mzima Kanye West, kitu ambacho Kanye West kwa upande wake kinamkwaza sana. Sasa I'll let you know kwamba licha ya kuachana miezi michache nyuma Kanye West pamoja na Kim Kardashian, Kim Kardashian bado anaamini kwenye kuolewa na ameweka wazi kwamba anatarajia kufunga ndoa ambapo itakuwa ni ya nne kwenye maisha yake. Ameshapitia ndoa tatu, so anatarajia kufunga ndoa ya nne kwenye maisha yake. Haamini kwenye kukaa bila kuwa na ndoa. So Kim ameyazungumza hayo bana kwenye episode moja hivi ya ile reality show yao ya familia nzima ya Keeping Up with the Kardashians. Kim alisema anaamini kwenye mapenzi na ndio maana anatumaini kuwa ndoa yake ya nne itakuja hivi karibuni, na atafunga na nani sisi hatufahamu, lakini for now as tunavyoongea ana date na mtu mzima Pete Davidson ambaye ni mchekeshaji kutokea nchini Marekani. Na so far nikikujuza tu kuhusiana na ndoa zake nne, Kim Kardashian ndoa yake ya kwanza alifunga na Damon Thomas mwaka 2000 ambapo ilivunjika 2004. So unaona ndoa ambayo ilidumu kwa miaka 4 tu. Ya pili alifunga na Chris Humphries mwaka 2011 na ilivunjika 2013. Unaweza kuona ndoa zake huwa hazidumu muda mrefu. 2014 na mtu mzima Kanye West ambapo imevunjika mwaka 2022. So unaweza kuona kidogo hii ni ndoa ambayo ilikaa muda mrefu kidogo kulingana pia na mtu mzima Kanye West. As you know, ni superstar, ana mtonyo na vitu vingi ambavyo Kim Kardashian pengine vilikuwa vinamkeep busy na mtu mzima Kanye West, lakini so far tutarajie ndoa ya nne kutoka kwa mwanamama Kim Kardashian anytime soon from now. Mimi naitwa Falcon on Instagram, natumia Falcon Life underscore, lakini pia unaweza kutufollow kupitia kwa site wa Instagram @MwendokasiTV. Itakuwa ni noma pia kama uta subscribe, kulike na kucomment, kuwashtua pia wanao, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nyinyi inabidi muje mkusanyike pamoja muweze kuyafahamu mengi ambayo mkupata nafasi ya kuyafahamu. For now, mimi naomba ni sign out, ladies and gentlemen.